Popote na Yesu nitakwenda. Jamani waimbaji, Mungu awabariki sana, na wachungaji wote na mkutano wote na wasikilizaji wote, amani ya Bwana iwe juu yetu sote. Karibuni katika mwendelezo wa kuiangazia maisha ya familia ya kwanza kuishi duniani, familia ya Adam na mkewe Hawa na watoto wao wawili wa kwanza, Kaini pamoja na Habili. Na jana tuliangalia jinsi walivyokuwa na bidii katika kazi, na kwa kweli kazi ni mbaraka. Na leo tunaendelea katika lile fungu la tatu, maana jana tulikomea Mwanzo sura ya 4 na lile fungu la kwanza na la pili. Kisa hiki ni kisa cha pekee sana. Ni kisa ambacho wakati mwingine kimebeba uhalisia wa maisha tunayoishi. Kina maonyo mengi, kina maangalizo mengi, kina mafundisho mengi. Na ndiyo maana nimechagua katika makambi haya hapa Mafinga tuendelee kujifunza na kuelewa Mungu anataka tufanye nini na nini tusifanye. Na leo mada inasema mrudishie Bwana anachostahili. Kuna kitu katika maisha yako sio chako, ni cha Bwana. Na ikiwa utaendelea kuking'ang'ania na kung'ang'ania kuwa nacho, kitakuletea madhara makubwa. Usalama wako ni kumrudishia, maana kinamstahili yeye. Na hivyo katika ile Mwanzo sura ya 4 fungu la 3 na fungu la 4 sehemu fulani, ninasoma kama ilivyoandikwa katika Mwanzo sura ya 4 na lile fungu la 3 na fungu la 4 kwa sehemu fulani. Habili, fungu la 3, ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Tuombe. Muumbaji na mkombozi wetu, kubali kusema nasi kupitia neno lako katika ibada hii, na hata msikilizaji na mtazamaji anayefuatana nasi kutoka mbali kule aliko, kamsaidie kupitia mada na somo hili, akatambue kwamba akikupa heshima maisha yake yatazidi kuinuliwa. Nasi tufundishe kwamba tukikurudishia heshima na kila unachokistahili tukakupatia, hakika utaendelea kutuinua siku kwa siku. Sema nasi kwa kuwa tuko tayari kuisikia sauti yako, kwa Kristo Bwana wetu, amina. Ninatiwa moyo na sehemu hii inayotueleza kwamba hawa vijana wawili walikuwa kazini, mmoja mkulima, mwingine mfugaji. Lakini kinachonibariki zaidi kutoka kwenye kisa hiki ni jinsi wote wawili wanavyofanya. Anasema Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Lakini si hivyo tu, anaendelea anasema Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Kwa hiyo vijana hawa wanatufundisha mambo kadhaa, yakiwemo moja, wanajua kabisa kwamba mafanikio wanayopata kwenye sehemu zao za kazi, mmoja kwenye kilimo, mwingine kwenye mifugo, wanatambua kwamba kuna anayewezesha hayo mafanikio. Hujanisikia? Wanatambua hivi, katika mafanikio sehemu zao za kazi kuna anayeyafanikisha, na hivyo wanapanga mpango kila mmoja kwa wakati wake kwamba imenipasa kutambua huyo anayenifanikisha.
Kwa hiyo wanaamua kumtambua huyo anayewafanikisha. Kana kwamba haitoshi, kila mmoja anaingia kwenye hazina yake. Huyu wa mifugo anaingia kwenye mifugo, huyu wa mazao anaingia kwenye mazao, anachambua sehemu, hakuchukua vyote. Biblia inasema wanachukua sehemu, halafu anasema anapoichukua anaileta kwa nani jamani? Kwa Bwana. Nisikilize, katika maisha yangu na maisha yako kuna sehemu ya vitu ninavyo ama unavyosema unamiliki ambavyo sio vyako. Halo? Nataka tuongelee swala la umiliki kidogo. Jinsi ambavyo wakati mwingine tuna mtazamo tofauti na mtazamo kinzani, kwamba wakati mwingine ukiwa na vitu, ukiwa na mali, ukiwa na mifugo, ukiwa na mazao, ukiwa na mashamba, kuna hatari ya kudhani hivyo vitu ni vya kwako. Nilikuwa naongea na rafiki yetu mchungaji Mshangi ambaye anatufundisha masomo ya sheria hapa. Tukawa tunajaribu kuangalia katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania juu ya swala la umiliki wa ardhi. Halo? Hivi mnajua hakuna mwananchi anayemiliki ardhi? Ingawa wengine mnajifariji, hata wewe unayenifuatilia na kunitazama kwamba nimepewa hati, nina hati ya kiwanja, nina hati ya shamba. Sikiliza, pamoja na hati ulionayo wewe ni mpangaji. Halo? Mwanasheria mchungaji akawa ananieleza, anasema mchungaji, kwa mujibu wa katiba na kimsingi ndivyo katiba inavyoeleza, ardhi, naongelea katiba ya Tanzania, anayeimiliki ni rais. Halo? Ndiye ana mamlaka muda wowote wa kubadilisha matumizi na kubadilisha mpangilio kwa namna iwayo yoyote. Na ndio maana serikali inaweza kukupa umiliki. Kuna mambo mawili inayafanya. Namba moja, ule umiliki ni wa muda tu. Lakini kuwa na huo umiliki, aidha hati ama ofa ama vyovyote, saa yoyote serikali ikitaka kufanya lolote kwenye hiyo ardhi unayojidai kusema ni ya kwako, una cha kusema? Wanakuhamisha. Zaidi sana wakikuhurumia, wanakubadilishia tu makazi, wanasema ngoja tukupe ardhi nyingine au wakufidie. Lakini mara zote tunasema kiwanja, semeni tunavyosema, kiwanja changu, shamba langu, duka. Una kitu wewe? Hata hiyo ardhi tunayosema ni yako, kila mwaka unalipia kitu kinaitwa kodi ya ardhi. Na sasa hivi tuna pango. Yaani ardhi ambayo umejenga unailipia, bado nyumba ambayo umekuja ukajenga juu ya hiyo ardhi nayo unailipia. Sasa unadidi wewe sasa? Una kitu, wewe ni mpangaji tu. Kwa hiyo usalama wako, nisikilize, usalama wako, fanya mahusiano mazuri na baba mwenye nyumba. Maana mpangaji yeyote anayefarakana na baba mwenye nyumba, muda wowote atahamishwa. Ninataka kuongea na wewe, maana kuna saa tunajisahau, tunadhani kwenye hii dunia tunamiliki kwa kuwa tuna mazao, kwa kuwa tuna mifugo, kwa kuwa tuna mishahara, kwa kuwa tuna kazi, kwa kuwa tumefanikiwa, tunasahau, tunadhani ni wamiliki. Kumbe wewe ni mpangaji. Kumbe wewe ni msimamizi tu. Saa yoyote mwenye mali anaweza kaamua kukuhamisha. Sasa tuiulize Biblia, je, mwanadamu anamiliki chochote? Mchungaji, katika Zaburi 24 fungu la kwanza, fungu tunalolifahamu wengi, linaeleza wazi. Zaburi 24 fungu la kwanza, anaandikaje mtumishi wa Mungu?
Biblia inasema, nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana
Biblia inaandika hivi: nchi hii tunayokanyaga sio ya Tanzania tu, sasa dunia yote.
yote.
Anasema Na vyote vifanyavyo nini?
Vijazavyo.
Vijazavyo. Kwa lugha nyingine, vilivyo ndani yake au juu yake ukipenda.
Yeah.
Anasema mmiliki wake ni nani?
Ni Bwana.
Jamani, amesema ni mali ya nani?
Ni mali ya Bwana.
Kwa hiyo hata rais akisema anamiliki ardhi, lakini baada ya rais kuna nani jamani?
Mungu.
Kuna Bwana, kuna Mungu. Na anaendelea anasema
Dunia na wote wakao ndani yake.
Jamani, dunia na wote maana yake wana damu, nao ni mali. Sasa nisikilize, kama wewe tu hivyo ulivyo, wewe ni mali ya Bwana, habari gani vile unavyoviita vya kwako? Ni vya kwako kweli? Ni vya Bwana. Nampenda Paulo, naye anaandika katika Wakorintho wa kwanza sura ya 10 na lile fungu la 26, na yeye anaungana na Zaburi, wanaongea kitu kile kile. Kwa hiyo nataka mwanzoni kabisa mwa ibada hii utambue na kuelewa kwamba wewe sio mmiliki kwa mujibu wa Biblia. Badala yake wewe ni mpangaji, wewe ni mwangalizi, wewe ni msimamizi. Wewe unalinda tu, unaangalia tu, umependelewa tu. Na ndio maana nampenda Kaini na Abeli, wanajua kabisa hii mifugo sisi sio wamiliki. Huyu mwingine naye mazao amelima hekari kadhaa, anajua mimi sio mmiliki, kuna naye miliki, lazima nimtambue. Kwa hiyo wanakwenda kila mmoja kwa muda wake, kwa wakati wake, kwenye hiyo hazina, anachukua sehemu, anampelekea mmiliki kwa sehemu, kama kusema tu kwamba asante kunipangisha na kuniamini nivishikilie hivi, nimeleta sehemu ya shukurani, ili aendelee kupewa dhamana ya kushikilia, ya kuangalia, ya kuwa mpangaji hapo. Paulo anasemaje katika Wakorintho wa kwanza 10 na lile fungu la 26?
Wa kwanza 10:26 Biblia inasema, maana dunia ni mali ya Bwana na vyote vijazavyo.
Imeandikwaje? Wana Mafinga, dunia ni mali ya nani?
Ya Bwana
Ya Bwana, na vingapi?
Na vyote.
Vyote, ukiwemo wewe, yakiwemo mashamba yako, ikiwemo mifugo yako, ikiwemo fedha zako, hata kama utasema ni zako, Biblia imemaliza, imesema ni mali ya Bwana. Hebu tuende mbele kidogo. Pamoja na hayo, Biblia inaongeza kitu kingine cha thamani katika Wakorintho wa kwanza hiyo hiyo sura ya 6 fungu la 10 Wakorintho wa kwanza sura ya 6 fungu la 19 na 20. Hebu sikiliza. Kumbe hata wewe mwenyewe hivyo ulivyo, kando na vingine unavyoviona, mali unazoziona, utajiri unaoona katika dunia, kumbe bado hata wewe mwenyewe, hata mimi mwenyewe sijimiliki, ninamilikiwa. Sikiliza Wakorintho wa kwanza anavyosema 6:19-20.
Biblia inasema, au hamjui ya kwamba mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe.
Imeandikaje? Sawa? Aya, sikiliza. Yaani wewe hivyo ulivyo, wewe haujimiliki. Na ngoja nitumie mfano huu. Na uzuri tuna wataalamu wa sheria hapa. Mfano, umechoka kuishi. Halo, wanaonisikia wapunge mkono namna hii. Maisha yamekuchosha. Na kwa kweli maisha kuna wakati yanapiga jamani. Sio mchezo. Umegaragazwa na maisha. Una madeni, mara umechukiwa na ndugu, mara umekataliwa na talaka umepewa, umesalitiwa, mwisho unasema mimi sioni faida ya kuishi, nataka kujiua. Nisikilize ili unielewe kwamba haujimiliki. Mwili ni wako, lakini unapotaka kuudhuru wenye mwili wanatokea. Ukaamua ukajitundike, na naona Mafinga miti ni mingi, ukanunua kamba yako ukasali sijui ni sala zako za mwisho au vyovyote utakavyofanya, ukaenda ukaweka kamba kwenye mbao kama hii, ukajiwekea. Bahati mbaya ikafanya nini? Ikakatika. Halafu kuna askari wanapita hapo. Nini kitafuatia?
Wanakukamata. Namba mbili, unashtakiwa. Sijui ni kosa gani mwanasheria, litakuwa kosa gani hilo? Kwa utashitakiwa na kwa kweli utafungwa kwa kosa la kutaka kujiua. Sasa tuambizane, kujaribu, of course, kujaribu kujiua. Swali, kwani mwili huo ni wa nani? Kwa nini unapotaka kuondoa uhai unashtakiwa? Unaikosea jamhuri. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa hiyo wewe sikiliza, Biblia inasema sio mali yako mwenyewe. Yaani hivyo ulivyo unamilikiwa, unaangaliwa, unafuatiliwa. Namna unavyotenda, namna unavyoishi, namna unavyoenenda, na kama wewe mwenyewe unafuatiliwa, habari gani ulivyo navyo? Kama ni mashamba ulionayo, kama ni mifugo ulionayo. Ndio maana nampenda Kaini na Habili, wanajua kabisa kwamba sisi hatujimiliki. Namba mbili, tulivyo navyo sio mali yetu. Haleluya Bwana. Bwana asifiwe jamani. Sio mali yetu. Kwa hiyo kuna ambaye tunawajibika kumpelekea na kutambua kwamba ndiye anayetupa. Lazima tumshukuru. Anasema lile fungu limemalizia linasema wala si mali yenu wenyewe. Ehe, bali sasa fanyeni kitu gani?
Maana mlinunuliwa kwa thamani.
Kwa nini wewe mwili huo sio wa kwako? Wewe ulinunuliwa. Lakini ujue kabisa kabla ya kununuliwa nyuma yake uliumbwa. Kwa hiyo sisi sio mali yetu kwa namna kuu mbili, kwa sababu kuna aliyetuumba lakini tukakosea tukaanguka kwa maana ya dhambi ya Adam na Hawa, lakini bado akaingia gharama kutukomboa.
Amen.
Kwa hiyo tunamilikiwa kwa namna mbili, moja kwa kuumbwa, mbili kwa kukombolewa, na ndiyo maana wewe ni wa thamani machoni pa Bwana.
Amen.
Na Bwana anataka jambo moja tu kwako. Malizia hilo fungu linachokisema.
Anasema sasa basi, mtukuzeni Mungu katika miili yenu.
Sasa basi, Bwana asifiwe. Una kazi moja tu, kumtukuza Bwana. Kile Kaini na Habili wanachofanya ni kumtukuza, ni kumsifu, ni kumuhimidi kwamba umetupa Bwana, tunakurudishia. Mojawapo ya kosa kubwa leo linalofanywa na mamia kwa maelfu kwa mamilioni ni pale mwanadamu anaposahau kwamba ana wajibu wa kumpa sifa nani? Mungu. Kumtukuza nani? Mungu. Kumheshimu nani? Mungu. Na badala yake anaanza kujitumainia nafsi. Ninatamani katika ibada hii nikuchukue katika kisa kimoja ambacho kitakuonyesha jinsi Mungu asivyofurahi hata kidogo. Ndiyo ni mwingi wa rehema, ndiyo anatupenda, ndiyo alituumba, ndiyo alitukomboa, ndiyo ametubariki kwa kila aina ya vitu mbalimbali tulivyo navyo, lakini inapofika mahali tukashindwa kumtambua kama kwanza mmiliki, tukajidai sisi ni wamiliki, lakini pia kama aliye na uwezo juu ya vyote yakiwemo maisha yetu, badala yake tukajifanya sisi tunaweza. Saa hiyo hata Bwana huonyesha uwezo wake kwetu sasa. Hata vile alivyotukirimia yu aweza kuvichukua saa yoyote. Na hiki kisa ni kirefu, utakisoma kwa muda wako katika kitabu cha Danieli sura ya 4. Tutasoma tu mafungu kadhaa, lakini nitakusimulia na kuonyesha jinsi ambavyo hapa kuna mwanaume mmoja aliyekuwa amebarikiwa, lakini hakujua hizi baraka zimetoka kwa mmiliki. Aliyekuwa amefanikiwa, lakini hakujua haya mafanikio yalikuwa yametoka kwa mmiliki. Kosa ambalo wengi tunalifanya leo, mimi na wewe yumkini tumelifanya, lakini namshukuru Kaini na Habili hawakulifanya. Haleluya, hawakulifanya. Walielewa, walitambua, waligundua na walikumbuka kwamba kuna anayemiliki anayestahili kupewa heshima. Bwana asifiwe. Hapa tunakutana na kisa cha mwanaume mmoja anaitwa Nebukadreza. Halo. Huyu alikuwa ni mfalme katika ile nchi ya Babeli, na Mungu alikuwa amempa uwezo mkubwa katika ufalme wake na utawala wake.
Ila akasahau kwamba aliyempa ni nani? Ni Mungu. Sikiliza, mara ngapi unasahau jinsi Mungu alivyokupendelea? Mara ngapi unakumbatia baraka za Bwana kiasi kwamba hata Bwana anaporudi na anahitaji heshima na anahitaji umpatie na anahitaji umtambue, wengi wetu tunashindwa kumtambua. Sasa Nebukadreza katika Danieli sura ile ya 4. Fungueni Danieli 4. Msomaji wetu mchungaji utatusomea mafungu machache kabla hatujaendelea. Sura ile ya 4, anzia lile fungu la 4 na la 5. Halafu nitasimulia hapo katikati, baadaye nitakutaka utusomee mafungu fulani fulani kadri ninavyoendelea kusimulia. Kumbuka hoja ni hii, na wala usisahau, mrudishie Bwana anachostahili. Kama anastahili heshima, usijipe heshima wewe, mpe Bwana. Haleluya. Kama anastahili kutukuzwa, mpe, mtukuze, wala usijitukuze wewe. Ni kosa kubwa unaposhindwa kumtambua Mungu kwenye maisha yako, unaposhindwa kumtambua Mungu kwenye kazi yako, unaposhindwa kumtambua Mungu kwenye familia na ndoa yako, unaposhindwa kumtambua Mungu kwenye biashara aliyokupatia. Hilo ni mojawapo ya kosa kubwa ambalo linafanywa na wanaume na wanawake, yumkini hata wanaojiita Wakristo. Ndio watasema ni Wakristo, lakini kwenye mali zao hawamtambui Bwana. Kwenye vile alivyowabarikia hawamtambui Bwana. Kaini na Abeli wanasema hatuwezi kufanya kosa hilo. Wanaingia kwenye hazina, wanachukua sehemu, wanasema hiki anastahili Bwana. Tena nampenda Habili, tutaongea jioni zaidi. Anasema alichukua sehemu za wanyama waliokonda, walionona, maana anajua Bwana wake anastahili vinono, Bwana wake anastahili vya pekee, vilivyo vyenye kuvutia, vyenye kupendeza. Nikuulize swali, je, wewe Bwana amepata nafasi kwenye kile alichokupa? Kwenye ile ajira aliyokupa, ana nafasi fulani ambayo kila mwezi huwa unamkumbuka? Kwenye lile shamba, kwenye yale mavuno alipokupa, swali ni hili, ulimkumbuka? Ulikumbuka kumrudishia? Angalia kisa hiki cha huyu aliyependelewa, aliyebarikiwa, aliyeinuliwa, aliyefanikiwa, lakini kosa lake ni moja tu, akamsahau Bwana, akasahau mmiliki, akadhani anamiliki. Sikiliza Danieli 4 fungu la 4, mchungaji tusomee.
Biblia inasema, mimi Nebukadneza
Biblia imeandika hivi, anaanza kujitaja mwenyewe, anasema mimi Nebukadreza
nalikuwa nikistarehe katika nyumba yangu,
na alikuwa nikistarehe katika nyumba yangu.
nikisitawi katika nyumba yangu ya enzi
Mmesikia hizo yangu yangu yangu, mmezisikia eh? Ndivyo wengi tulivyo. Kazi yangu, watoto, mshahara, mashamba, yani wewe kila kitu changu, yangu.
wangu, yangu, changu.
Elewa kuna aliyekupa. Huyu jamaa anasema nikawa nikastawi hata katika nyumba yangu, tena nyumba ya nini? Ya enzi. Fungu la 5, ngoja nisome. Anasema nikaota ndoto iliyonitia nini? Nisikilize vizuri. Wakati utakapoacha kumtambua aliyekuweka hapo ulipo, ndiyo saa hiyo hofu, mashaka, wasiwasi vitakapokuvamia, na kwa kweli utakipoteza hata hicho alichokupa. Ndio maana katika makambi haya tuna fungu linalosema katika Yoshua, na tumekuwa tukisomewa Yoshua 1 fungu la 9. Bwana anamwambia Yoshua, ni mimi Yoshua ninayekwambia uwe shujaa, uwe hodari, tena usiogope. Bwana asifiwe jamani. Utaogopa tu kama umeacha kumtambua Bwana. Utapata mashaka tu kama umeacha kumtambua Bwana, na kwa kweli mambo yako yatakuwa hatarini, tena kwenye hatari kubwa, tena kwenye shimo refu, kama Bwana Umeshindwa kumtambua kwenye mambo yako. Mwanaume anasema nikaota nini jamani? Hebu sikiliza. Alipoota ndoto, Biblia inasema aliita waganga. Ukiendelea hapo fungu la 6. Wapiga ramuri, halo. Waruka kwa ungo, halo. Hivi huku wapo eh? Pale Mwanza miaka kadhaa kiliwahi kutokea kitu, kwa hata Dar es Salaam nadhani. Mchana kabisa jua linawaka kama hili. Sijui network ilikatika huko juu. Yule wa Dar es Salaam alikuwa ni mama. Akatua juu ya lami. Nadhani hata hako kakripu kalizunguka zunguka. Kwa hiyo uchawi upo. Lakini nataka niwaambie hata wachawi muelewe na mjue yuko Mungu anayemiliki. Kwa hiyo akawaita ikulu, wakapewa mwaliko wanaume hawa na wanawake wote kutoka kanda zote unazozijua za uchawi. Halo. Wakaja, akawaeleza ile ndoto, anasema wote wakashindwa, hakuna aliyeweza. Na unajua kwa nini hawakuweza? Hii ndoto haikuwa imetokana na kula ugali na kushiba, ilikuwa imetoka kwa mmiliki. Na wanaoweza kuifasiri lazima wawe na mahusiano na mmiliki, ndio wanakuwa na password ya kujua. Kwa hiyo acha kutangisha tangisha maisha yako kwa waganga. Anasema Nebukadreza, waganga wakashindwa. Na baadaye ndipo mtu mmoja anaitwa Danieli, haleluya, mtumishi wa Bwana anayejua kuna Mungu anayemiliki, ambaye hata anapoitoa hii ndoto, sio mara yake ya kwanza. Sura ya pili ukirudi nyuma, tayari kuna ndoto ameishafasiria huyu Nebukadreza, ambayo tena waganga walikuwa wameshindwa. Na katika kuifasiri mtakumbuka Danieli alisema yuko Mungu mbinguni anayetafsiri nini? Sijui kama umeanza kunielewa. Katika mambo yako siku zote usijipatie utukufu, mpatie Bwana utukufu. Lakini wengi leo wakifanikiwa tulijua tu, unajua mimi sio wa kawaida. Wewe. Halo. Sifa sio zako, sifa ni za Bwana. Utukufu sio wako, utukufu ni wa Bwana. Na naomba niwaambie, kama kuna kitu kikitokea Mungu hachelewi kujibu, ni pale mwanadamu anapotaka kujichukulia utukufu. Soma vizuri Biblia. Kilichomtoa Lucifer mbinguni ni nini? Kutaka kufanana na Bwana wake. Tena anasema kabisa bila woga, nitakiinua kiti changu kupita vimo vya mawingu, nifanane na yeye aliye nini. Saa hiyo tu ilipotokea, Mungu akasema kati ya vitu ambavyo siwezi kuchukuliana navyo ni hiki, ondoka. Ndume moja iko kwenye Biblia, kwenye Agano Jipya inaelezwa, ilisimama kuhutubia. Ilipohutubia vizuri watu wakapiga kelele, akasema si sauti ya Bwana, wewe ndio Bwana wetu. Jamaa yuko pale pale kwenye mimbari. Biblia inasema akaoza. Yaani mimi hivi nilivyo hapa jamani, ninavyowahubiria na ninyi mnaofuatia kwenye mitandao mnashangaa tu mhubiri sauti inakata. Alo. Na kama rafiki yangu Pambano ataendelea kurekodi, mnaona tu funza zimeanza kurukaruka saa hiyo hiyo. Kosa ni nini? Amejichukulia utukufu, amejichukulia heshima, amejichukulia umiliki. Watu wamemsifia na yeye ameona anafaa, wakati sifa anastahili mmoja, naye ni mfalme wa wafalme. Sasa huyu mwanaume, turudi kwa Nebukadreza, kosa lake la kudhani anamiliki, kosa lake la kudhani yeye ndiye ana uwezo, asijue kuna aliyempa. Anasema waganga waliposhindwa akaingia Danieli. Alipoingia Danieli ndipo Nebukadreza anaanza kueleza hiyo ndoto jinsi ilivyokuwa. Anasema nilikuwa nimelala. Halo, halo, mrudishie Bwana anachostahili. Usidhani ni kwako. Wewe umekabidhiwa tu kukiangalia. Ndio amekuinua pale ofisini, una cheo, amekupa tu maana. Anasema jamani, mimi nilikuwa nimelala, nikaota ndoto. Sikiliza sasa, anamueleza Danieli ili Danieli ampe tafsiri.
Nikaona mti unaota kwenye ardhi. Na huo mti unarefuka, unakuwa, unakuwa, unakwenda mpaka unazigonga mbingu. Danieli anasikiliza na wengine pia. Ule mti ulikuwa na majani mengi, na ule mti ulikuwa umezaa matunda, na juu ya ule mti walikuja ndege kutoka pande zote za dunia wakakaa juu ya ule mti. Danieli anasikiliza, anasema kisa hii ndoto itakuwa na maana gani? Na baadaye chini ya ule mti, kumbuka huo mti umeota duniani, lakini umekwenda mpaka wapi? Mbinguni. Chini ya ule mti ulitengeneza kivuli kizuri kitulivu wakati wa jua na wakati wa joto. Wanyama wa aina zote walikuja wakalala chini ya ule mti. Kwa hiyo ghafla nikaona mlinzi. Hiyo ni ndoto ya Nebukadreza. Nikaona mlinzi kutoka mbinguni akatoa sauti. Tena huyu mlinzi alikuwa ni mtakatifu, akasema, alitoa amri akasema, huu mti ukatwe mara moja na usambaratishwe, lakini kisiki chake kising'olewe. Maana yake kisiki hicho kipewe moyo kama moyo wa wanyama, kilainishwe kwa umande wa porini. Maana yake ni nini? Ndipo fungu la 17. Fungu la 17, mchungaji tusomee wakati naendelea kuelezea namna ambavyo tukikosa kumtambua Mungu kama mmiliki, tukikosa kumtambua Mungu kama atupae uzima, atupae kila kitu, atupae kufanikiwa, na baadaye tukadhani tumefanikiwa kwa akili zetu, kwa mawazo yetu, kwa usomi wetu, hapo ni hatari. Na ndipo kuanguka kwetu kunapoanzia. Fungu la 17 katika Danieli sura ya 4. Hebu soma hilo fungu linachokisema.
Biblia inasema hukumu hii imekuja kwa agizo la walinzi,
Imeandikaje? Kwamba hukumu ya kukata ule mti ilikuja kwa sababu walinzi walitumwa kutoka mbinguni.
na amri hii kwa neno la watakatifu, kusudi walio hai wapate kujua ya kuwa aliye juu anatawala katikati ya ufalme wa wanadamu,
Sawa. Mnajua kusudio la hiyo ndoto ni kuwafanya walio hai wote tukiwemo na sisi tujue kwamba kuna anayefanya nini? Anayetawala.
naye humpa amtakaye,
Naye humpa amtakaye. Nisikilize vizuri, hicho ulicho nacho ulipewa. Kuna aliyekupa na mwingine akamnyima, na atampa wakati mwingine ama akampa kingine, wewe ukapewa hicho. Anasema yeye humpa amfanyaye nini jamani?
amtakaye,
Amtakaye. Mara hii Nebukadreza alikuwa amependelewa, amepewa utawala, lakini hajui, amesahau. Endelea mbele. Humpa amtakaye.
naye humpa amtakaye, tena humtawaza juu yake aliye mnyonge.
Jamani, sikilizeni katika ibada hii, sikilizeni. Bwana akiamua hata kumuinua mnyonge atamuinua. Bwana akiamua kukutawaza, kukupeleka kwenye vilele, atakupeleka. Sio mtu anayeamua hatima ya mtu, ila Mungu huamua hatima ya mtu. Sio mtu. Wala usitishwe na watu, wala usiogopeshwe na watu. Hii ndoto inakuja ili Nebukadreza na utawala wake na ukuu wake na wengine wote tulioko hapa tujue kwamba kuna anayewaweka watu na anayewatoa watu. Halo? Halo? Yupo. Yupo. Je, unamtambua? Na je, unampa heshima? Na je, unamthamini? Kwa hiyo anasema ili wote wajue kuna anayetawala. Ndipo Danieli akiwa mbele ya mfalme Nebukadreza akaanza kutoa Tafsiri ya ndoto. Maana ndoto imewashinda wengine wote, imewashinda. Asante. Na sasa akamwambia mfalme, uliona nini mti? Kwanza Danieli aliposikia hivyo tu, Biblia inasema akaogopa, akamhurumia mfalme, akamwambia mfalme, haya mambo na yasikupate wewe, badala yake yawapate maadui zako, maana sio mambo mazuri. Akasema usiogope tu Danieli, niambie maana yake. Ndipo Danieli anamwambia, ule mti mrefu uliouona mfalme, ulioanza ukaota kwenye nchi ukaenda mpaka mbinguni, ule mti ni wewe. Kwa nini? Bwana amekuinua. Kila watu wa mataifa yote wanakuja kwako, maana umestawi, maana umeota matunda, wanakuja kutafuta vyakula, wanakuja kufanya chochote. Na mtakumbuka yule Nebukadreza alikuwa na uwezo wa kwenda kupiga nchi yoyote na anachukua mateka na waleta Babeli. Hata huyu Danieli alikuwa amechukuliwa mateka. Kwa hiyo ule mti uliostawi, ukazaa matunda, ni wewe. Sasa na wale ambao ulisikia mlinzi anaambiwa mti ukatwe, hao ni malaika wa mbinguni. Ni agizo la Mungu kwamba wewe utakatwa. Maana yake utanyang'anywa cheo. Nasikiliza, kile kisiki kinachobakia ni wewe, utabaki kuwa hai. Na ndio maana yule mlinzi akasema hicho kisiki kifanyiwe moyo kama moyo wa mnyama. Maana yake ni hivi, nisikilize mzee, utakwenda porini kwa nyakati 7, utageuka kuishi na wanyama. Hautakuwa mfalme tena. Ufalme utawaachia wengine miaka 7. Ukafundishwa adabu, ukafundishwa heshima, ukafundishwa unyenyekevu. Hebu angalieni hatari ya kutomtambua Mungu kwenye maisha yako. Halo jamani, wanaonisikiliza wapunge mkono namna hii. Bwana amekupa kitu, halafu leo umemsahau Bwana, unaringa tu, unawatambia watu tu, unawanyanyasa watu tu, unajisifia wewe tu. Nisikilize, kabla ibada hii haijaisha, ni mara 100 ungelianza kufanya toba, maana ikiwa humtambui Bwana kwenye maisha yako, umeingia kwenye hatari. Kwa hiyo Nebukadreza anatakiwa akatwe, aende porini. Danieli akamaliza tafsiri. Ukisoma anasema ilipita miezi 12 tu. 12 tu toka ile ndoto ilipotokea. Anasema huyu jamaa akaona kama maruerue, yani taira sio taira. Mara hii hata wale walinzi wake sijui nini kilitokea, wale wa usalama, maana huyu ni mfalme. Ghafla tu akashindwa na wao hata kumcontrol, mwanaume akatokomea porini. Ndipo fungu la 27 linasema, ile fungu la 27 linasemaje?
Biblia inasema,
Ndiyo, Danieli akamwambia mfalme, ndiyo, kwa sababu hiyo mfalme, mfalme Nebukadreza,
kwa sababu hiyo, ee mfalme, shauri langu lipate kibali kwako.
ukafanye kitu gani?
Lipate kibali kwako, ukaache dhambi zako kwa kutenda haki.
Endelea, ufanye kitu gani? Kama unataka hilo jambo lisitokee, acha kiburi chako. Acha. Mfalme, acha kiburi chako. Tenda haki. Maana ni kama huyu jamaa alikitumia pia cheo vibaya. Kawa ananyonga tu watu, akawa anaonea tu watu. Ninaongea na wewe ambaye Mungu amekupendelea. Mwingine amempa uwezo wa kifedha maskini, mwingine amempa cheo kwenye ofisi fulani. Badala utumie kwa haki, unatumia kuwaumiza, kuwakandamiza, kuwaonea watu. Danieli anamwambia, sikiliza mfalme, tenda haki. Baadaye anasemaje?
Ukaache maovu yako kwa kuwahurumia maskini.
Kumbe huyu jamaa hata sadaka alishaacha kutoa. Kwani kwa maskini wanahurumiwa kwa kufanywaje jamani? Kwa kuwapa kitu, si ndio? Jambo ambalo Kaini na Abeli walifanya.
Yeah.
Walimpelekea Bwana. Haleluya jamani. Na usidhani kwamba Mungu alikuwepo tu anapokea. Hapana, Mungu toka mwanzo aliweka wanadamu wanaomwakilisha ndio waliopokea. Kama jioni ya leo wachungaji na mashemasi watakuwa hapa wakipokea sadaka.
Amen.
Kwa hiyo anatafuta atakayemletea Bwana. Humletei mtu, unamletea Bwana. Akaambiwa acha uovu wako, wahurumie maskini. Mwisho linamalizaje hilo fungu?
Biblia inasema huenda ukapata kuzidishiwa siku zako za kukaa raha.
Huenda, yani kwa maana gani? Yawezekana haka kacheo ukaendelea kukamiliki. Yawezekana hii biashara ukaendelea kuwa nayo. Yawezekana hiyo kazi ukaendelea kuwa nayo, lakini mpaka ufanye matengenezo. Ngoja niwaambie wana Mafinga, mchana wa leo Mungu anatembea katikati yetu, anatuuliza ni nani ambaye Mungu alikubariki, amekuinua, amekufanikisha, amekupa mifugo, amekupa wanyama, amekupa afya, amekupendelea, lakini umeacha kumkumbuka. Wito unatolewa na unasema, wito unatolewa na unasema, sahihisha mambo yako, sahihisha. Unajua mfalme hakusikia. Baada ya miezi 12 nimewaambia, mwanaume akageuka. Na hapa ndipo ninapoogopa. Akageuka. Lile fungu la 32
Fungu la Biblia inasema
anasema, nawe mfalme utafanyaje?
nawe utafukuzwa mbali na wanadamu,
Nawe utafukuzwa mbali na wanadamu.
na makao yako yatakuwa pamoja na wanyama wa kondeni.
Kutoka ikulu anapelekwa porini kuishi na wanyama, maana amekosa kumtambua Mungu. Amejawa kiburi, amejawa majivuno, amejaa tamaa, amejaa kutomtambua Bwana wake miliki. Amejifanya yeye ni mmiliki sasa. Ehe, ukiwa porini huko nini kitatokea?
Utalishwa majani kama ng'ombe, na nyakati saba zitapita juu yako
Atakula majani kama ng'ombe na sio chips wala michuzi ya ikuru. Halo, Bwana ndiye huwapandisha watu, Bwana ndiye huwashusha.
watu.
Kwa hiyo tulia. Kama amekupandisha sasa hivi, tulia na umtambue ili ubaki hapo.
Amen. Amen.
Vinginevyo utashushwa, vinginevyo mambo yako yatabadilika. Ehe.
Biblia inasema hata utakapojua ya kuwa aliye juu ndiye anayemiliki katika ufalme wa wanadamu, naye humpa amtakaye awaye yoyote.
Ehe. Ehe. Mpaka utakapofanya nini? Utakapojua. Ninawaomba wana Mafinga na waabudu na hata msikilizaji unayetufuatilia, umtambue Bwana mapema. Sio mpaka akugeuze kufanana na wanyama, sio mpaka akuondolee mazuri aliyokupa, sio mpaka afanye kitu fulani ndipo akili zikurudie. Elewa mchana wa leo, Bwana anataka atambuliwe kwenye maisha yako, atambuliwe kwenye biashara zako, atambuliwe kwenye mifugo yako, atambuliwe kwenye ofisi yako, atambuliwe kwenye ndoa yako. Kaini na Habili wanamtambua Bwana kwenye kazi zao, nasi yatupasa tumtambue. Kisa kinaisha hivi, mwanaume akaingia porini. Hivi mnajua miaka 7 ikapita. Anasema hata nywele zake, mnikubalie nisome lile fungu la 33. Saa hiyo hiyo jambo hilo likatimizwa, likampata Nebukadreza. Alifukuzwa mbali na wanadamu, akala majani kama ng'ombe, na mwili wake uliloa maji kwa umande wa mbinguni, hata nywele zikakua zikawa kama manyoya ya tai. Huyo ni mfalme. Hebu angalieni madhara ya kiburi, madhara ya majivuno. Na anaendelea anasema, na kucha zake kama kucha za ndege. Halo, wangapi tuko pamoja mpaka hapo? Punga mkono. Unaona madhara ya kiburi, ya kutomtambua Mungu pale anapokuinua.
Ya kutomtambua Mungu pale alipokuweka, ukadhani wewe unamiliki, ukadhani una kitu, kumbe Bwana ndiye anashikilia. Ninampenda Nebukadreza. Biblia inasema baada ya miaka 7 alikumbuka na alitambua kosa lake. Ninataka kuongea na mtu fulani ambaye wakati mwingine, sisemi wote wanaopatwa na mabaya ni kwa kuwa wamemwacha Bwana, lakini ninaelewa kuna watu mambo yamebadilika kwenye maisha yao kama matokeo ya kile ambacho Nebukadreza alikifanya. Bwana alipowainua, Bwana alipowapendelea, Bwana alipowafanikisha, alipoboresha uchumi wako, alipostawisha ndoa yako, alipokufanikisha pale kazini, alipokupatia cheo, alipobariki mashamba yako, wewe mtu wa Mafinga, halafu Bwana anangojea wakati kama huu wa mikutano ya makambi, walau umletee hata gunia, hata umletee sadaka, hata umletee shukurani, ukakaa kimya. Bwana akatazama akasema, ili huyu anielewe, dawa ni kuukata mti. Atanielewa tu. Usiombe Mungu akakufanya umuelewe kwa kukushughulikia. Muelewe tu mapema kama hivi ninavyohubiri. Haleluya. Ukimuelewa ukamrudia. Maana Danieli alimpa onyo akamwambia mfalme, tubu haraka, acha uovu, toa sadaka kwa maskini, tenda haki. Akasema, mimi nani ataniweza Bwana, ikulu ni ya kwangu, hakuna anayenitisha. Acha kiburi. Kuna anayemiliki, kuna anayewaweka watu na kuna anayewatoa watu. Mwanaume sasa yuko porini miaka 7, kucha kama za ndege, nywele kama za tai. Aliyekuwa mfalme, aliyekuwa na mabodyguard, saizi hana. Na ujue Mungu ni wa ajabu. Ninajiuliza huko porini miaka 7, simba hawamdhuru. Ana mabodyguard wa mbinguni. Hello. Na hapa ninapata somo, nisikilize. Haijalishi umeenda mbali kiasi gani, bado Mungu anakuangalia. Bado Mungu anakufuatilia. Ndio Nebukadreza amemwacha Bwana, ndio Nebukadreza anashughulishwa na ana adhabu, lakini Bwana anamfuatilia. Bwana anakufuatilia kwenye mikutano hii. Analijua kosa lako, anajua ulipoanguka, anajua ulipokosea, na ni kama baba mwema ametega mikono anakusubiria, anasema, mwanangu, ukinirudia hata ule ufalme nitakurudishia, hata ile biashara uliyoipoteza nitakurudishia, hata kutumbuliwa ulikotumbuliwa nina uwezo wa kukupa cheo tena. Halo, Bwana anaweza. Hapa ninatamani hata nisiongee, ninatamani tu nisome kama cherehani haraka haraka. Mimi hapa fungu la sura ya 4 kuanzia fungu la 34 na fungu la 37, maana ni kama toba sasa ambayo ninatamani na wewe uifanye mahali ulipo. Anasema hata mwisho wa siku hizo mimi Nebukadreza nikainua macho yangu kuelekea mbinguni, fahamu zangu zikanirudia. Nisikilize, ukitaka mambo yako yarekebishwe, inua macho wapi? Kwa waganga. Inua macho wapi? Ndio maana tumekuja kwenye haya makambi kuinua macho mbinguni. Haleluya! Hata kama mabaya yalikuwa yametupata, hata kama tulikuwa tumefilisika, hata kama tulikuwa tumepatwa magonjwa, nisikilize, kila anayeinua macho yake mbinguni, Bwana anamtendea muujiza. Anasema nikamuhimidi yeye aliye juu, nikamsifu. Mumeona mabadiliko? Alikuwa hamuhimidi, sasa anafanyaje? Alikuwa anajisifu, sasa anamsifu nani? Kwa hiyo kuna mabadiliko. Nikamsifu na kumheshimu, mpaka na heshima ikarudi. Aishie namna gani? Milele. Fuatilia kwenye Biblia yako, maana niko fungu la 34 katika ile sura ya 4 ya kitabu cha Danieli. Kwa maana mamlaka yake, kumbuka sasa ni kinywa cha Nebukadreza ndiye anakiri. Kwa maana mamlaka yake ni mamlaka ya milele, na ufalme wake hudumu toka kizazi hata nini jamani? Hata kizazi. Na watu wote wanaokaa duniani wamehesabiwa kuwa si kitu, naye hufanya kama afanyavyo nini jamani? Atakavyo, katika jeshi la mbinguni na katika hao wanaokaa duniani. Wala hapana awezaye kuzuia mkono wake, wala kumuuliza unafanya nini wewe. Mungu haulizwi. Halo? Akiamua kukuinua na kuinua. Haleluya.
Akiamua kukubariki anakubariki. Hata kama wengine hawapendi atakuinua tu. Anaendelea anasema 36. Basi wakati huo huo fahamu zangu zikanirudia. Kwa hiyo miaka 7 yote hakuwa na fahamu. Na kwa ajili ya utukufu wa ufalme wangu, enzi yangu na fahari yangu zikanirudia, na mawaziri wangu na madiwani wangu wakaja kunitafuta. Yaani baada ya miaka 7 ndio sasa fahamu zinarudi, usalama wa taifa, kwamba jamani rais hayupo. Miaka 7 alisha kinywea huko. Halo? Yaani ni kama yani vitu vingine hata Biblia ina vitu vya ajabu. Yaani rais amepotea miaka mingapi jamani? 7. Hajulikani aliko. Ndipo wanaenda kumtafuta. Nami nikathibitika katika ufalme wangu, nikaongezewa enzi kupita kiasi. Hivi mnaelewa sasa? Amepata rehema kwa nani? Kwa Mungu, maana amemtambua nani? Mungu. Fungu la 37 na mwisho. Basi mimi Nebukadreza namuhimidi mfalme wa mbinguni, namtukuza na kumuheshimu. Ningetamani mseme amina. Maana matendo yake yote ni kweli na njia zake ni za adili, na wale waendao kwa kutakabari yeye aweza kuwadhili. Mungu anatafuta watu kama hao, watu wanaosema kuna vitu Mungu amenipa. Sikiliza, kuna vitu vinne tunapomalizia sio vyako. Swali linakuja, je, unamkumbuka kumtukuza Mungu kwa hivyo vitu? Namba 1 ni kile tulichokisema, mwili ulionao sio wa nani? Wa kwako. Unautumiaje? Je, huo mwili unamtukuza Bwana? Je, huo mwili kuna wakati Bwana anatukuzwa ama umeutumia huo mwili visivyo? Wako watu leo miili waliopangishwa, waliokodishwa tu kwa muda. Halo, ndio maana saa Bwana akisema imetosha upumzike, unanyamaza tu. Unanyamaza tu. Lakini wengine leo Mungu amewapa uhai, wanautumia vibaya, wanajiuza miili yao, wanainywesha isivyofaa, wanailisha visivyostahili. Sikiliza, elewa huo mwili umepewa umtukuze Bwana. Lakini kitu cha pili ni mali ulizonazo, sio zako. Ndio maana Kaini na Abili, kumbuka ndiko tulikotokea. Katika mifugo, Kaini anamrudishia Bwana, Habili anamrudishia Bwana sehemu zilizofanya nini? Zilizonona. Lakini katika mazao Kaini naye anachukua anamrudishia Bwana. Ninakuuliza wewe leo, katika hiyo biashara unayomiliki, katika hayo mazao mashamba ulionayo, katika hiyo ofisi uliopo, katika huo mshahara na hizo posho unazopokea, swali ni hili: umemrudishia Bwana hata sehemu ndogo tu, kutambua kwamba anamiliki? Na Bwana hataki vyote, anasema tu nirudishie kidogo. Ndio maana ukienda katika Mithali anasema muheshimu Bwana. Mithali 3 fungu la 9 na 10 anasema muheshimu Bwana katika mali zako. Anataka tu heshima kama aliyopewa na Kaini na Habili. Lakini leo kuna watu Mungu amewapa mishahara, ni mambo yao tu, watoto wake tu walipiwe ada, miradi yake tu iende, lakini ikifika kwa Mungu anarudisha mikono nyuma. Ila anataka baraka za Bwana. Sahihisha. Haleluya. Sahihisha. Kingine ni muda. Muda. Kimsingi muda ndio uhai. Wote Mungu ametupa masaa 20 ngapi jamani? 24. Siku ngapi? 7. Nisikilize. Katika kila siku Mungu anataka utenge muda kwa ajili yake. Na katika kila wiki Mungu ameweka siku moja, sio yako, ni yake. Ninajiuliza, unautunza muda wa Mungu kiasi gani kwenye maisha yako? Je, masaa 24 yanaisha hata hujapata muda wa kuomba, hata hujapata muda wa kumshukuru Bwana. Wengine hapa wanaamka hata hawamshukuru Bwana, hata ndege wanawazidi. Ndege wanapoamka utawasikia wanaimba Bwana aso, hata kama uelewi wanachoimba.
Bwana tunakushukuru umetuamsha. Jana tulikuta huko mtu kaanika mahindi, sijui kaenda kwenye makambi, tukala tukashiba. Bwana leo tena tuongoze mahali pa kwenda kula. Huyo ni ndege, anamshukuru Bwana, lakini mwanadamu hamshukuru Bwana, anasema ilikuwa kawaida niamke. Tena wengine kwa dhihaka anasema yani Bwana leo isingekuwa alarm. Alarm. Hivi unajua kuna wakati tunaongea vitu vya ajabu. Yaani alarm ndio imekuamsha. Yaani isingekuwa alarm ningeachwa na gari. Alarm. Kuna waliotega alarm zimeita mpaka sasa hawajafanyaje? Hawajaamka. Mtukuze Bwana, haleluya. Mpe utukufu Bwana kwa muda anaokupa Bwana, mrudishie utukufu. Jambo la mwisho ni karama. Karama, talanta uliyopewa, usijisifie. Mtukuze Bwana. Bwana akikupa kakipaji, ka uwezo, kama ni kuimba, ni kuhubiri, ni kufundisha, ni kufanyaje, sikiliza, mrudishie Bwana utukufu. Mchana wa leo ni wangapi wanasema, Mungu, ikiwa Kaini na Habili walitambua vile walivyo navyo umewapa wewe, na wakachukua katika mali ulizowapa wakakurudishia kama sadaka shukurani, Mungu nisaidie na mimi niwe na moyo wa kukutambua wewe ni mmiliki wangu na wa vitu vyote nilivyo navyo. Kama ni ombi lako, nyosha mkono juu. Mungu akubariki. Hata wewe huko uliko, Mungu akubariki. Kwa nini msisimame? Simameni. Kabla hatujaomba, nisikilizeni. Mtu mmoja, kabla hatujaomba, mtu mmoja anaitwa Hal John. Hal John. Huyu ni mtu mtoaji mashuhuri. Aliandika sentensi inayosema hivi. Sikiliza hii sentensi. Toa, fanya kitu gani? Toa kulingana na njia zako za kupata. Vinginevyo Mungu atazifanya njia za kupata kwako zilingane na kutoa kwako. Yaani kama una mazao, Mungu amekupa mazao, anataka kitu kwenye mazao. Kama ni mfugaji, anataka kitu kwenye mifugo. Na kama unafanya vyote, anataka kitu kwenye vyote. Kama ni mwajiriwa, anataka kitu kwenye ajira. Kama ni mfanya biashara, anataka kitu kwenye hiyo biashara. Vinginevyo atafunga baadhi ya njia. Nisikilize, labda nitumie huu mfano. Mimi ninafuga kuku, halafu mimi ni mwajiriwa, halafu mimi ninafanya kilimo. Ila mara zote ninapotoa, ninatoa kwa mshahara tu huu ninaolipwa. Kule kwenye kuku sijawahi kugusa. Kule kwenye heka mbili za mashamba yangu sijawahi kugusa. Maana yake ni nini? Bwana atazifunga hizi njia. Atafunga mashamba hayatazaa. Kwa nini? Hapati kitu humo. Atafunga banda la kuku. Ugonjwa gani ule unakuja? Wote kideli inapiga kwisha. Maana humu Bwana hapati. Ataiacha hii njia ya kazi, nitaendelea, maana katika hiyo kazi yenyewe ninamkumbuka. Kwa hiyo ukitaka Bwana azipanue njia zako, katika kila njia inayokuingizia, katika kila hiyo njia mkumbuke Bwana. Ndio maana jioni ya leo tumetangaza, tunataka tuone watu wakimletea Bwana shukurani zao. Ninajua umepokea bahasha na mimi nimeshapokea ya kwangu. Nenda uangalie na usiogope. Kama una fedha, angalia katika vile Bwana alivyokupa. Kwani mnaona Kaini anahangaika na fedha? Anaenda kwenye mazao, maana ndio amepewa. Habili naye anakwenda kwenye mifugo, maana ndio amepewa. Sikiliza, tunapoenda kuomba, kama kuna mtu anasema Bwana, kwa namna moja ama nyingine, sitakuuliza ni namna gani, kuna wakati nilishindwa kukupa heshima unayostahili, aidha kwa vitu, aidha kwa muda wangu sikuutumia vizuri, aidha kwa mali ulionipa, au hata mwili wangu sikuutendea haki, nilidhani ni wa kwangu, tunaweza kufanya vyovyote. Kama kuna mtu wa hivyo, tembea uje hapa. Na mchungaji Mgonja, sogea hapa mtu wa Mungu, uombe kwa ajili ya kundi hili. Wewe mwenyewe unajijua.
Bwana anataka akuinue tena. Yawezekana mambo yako yamefifia, mambo yako yanakufa, mambo yako hayaendi kama Nebukadreza alivyoondolewa ufalme, maana ameacha kumtambua Bwana. Ila wewe unasema kambi hili na mikutano hii siishe, nataka nirudishe heshima yangu kwa Bwana. Nimtambue kama Bwana wangu, nimtambue kama mmiliki wangu, nimtambue kama anayenipa cheo, nimtambue kama aliyenipa mifugo, nimtambue kama aliyenipa mazao, nimtambue kama aliyenipa imani nilionayo, na hivyo achipushe tena. Haleluya. Mfalme Nebukadreza anasema hata ikulu yake ikapanuliwa zaidi. Bwana anaweza kupanua mambo yako tena. Ndio maana mmekuja kwenye makambi wana Mafinga, ili kwamba mkirudi mambo yenu yasibaki yale yaliyokufa, mambo yenu yastawi, mambo yenu yapande, mambo yako yafanikiwe, msikilizaji na mtazamaji, mambo yako yaende kwenye vilele. Sahihisha mchana wa leo, halafu subiria miujiza ya Bwana kuja kwako. Bwana awabariki na atubariki sote kwa jina la Yesu, amina. Karibu mtumishi wa Mungu uombe.
Baba na Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa kuwa umwema na fadhili zako ni njema. Hakika tumeuona mkono wako katika mchana wa leo, maana umezungumza nasi kwa namna ya kipekee. Jina lako litukuzwe. Ninakushukuru kwa ajili ya ujumbe makini ambao umeletwa na mtumishi wako Baraka Bonifasi Nchama kwa ajili ya kuzungumza na kutano hili hapa Mafinga, lakini pia na wale wanaotutazama kwa njia za mitandao. Jina lako litukuzwe. Na kule kwenye vituo mbalimbali, watu mbalimbali wamejitoa, na hata kwenye kutano hili limejitoa likisema ya kwamba limekunyang'anya, limekuibia kwa namna moja ama nyingine, na wamesema ya kwamba wako tayari kwa ajili ya kukuangalia wewe ili kwamba uongeze hodhi za maisha yao. Ninakuomba Baba ukasikie vilio vya watoto wako, na kwa sababu wamekuja kwa miguu yao, hawajashurutishwa na yeyote, bali wewe Bwana uliwagusa. Ninaomba Bwana ukawaletee ushindi katika maisha yao, ukawaletee baraka katika maisha yao, ukawaletee amani katika maisha yao. Upendo wako usio na kifani ukawe juu yao, na amani yako inayotawala milele na milele ikawe juu yao. Kila mmoja ambaye amekuja katika mchana wa leo atakapoondoka akatoke akiwa mshindi, maana wewe Mungu ni mshindi. Sante Baba, kwa sababu kuna roho ambazo zimejitoa kwako katika mchana wa leo, wanahitaji kukuangalia na kukutazama. Wengine wameleta magonjwa yao, wengine wameleta madhaifu yao. Ninaomba Baba ukakutane nao katika mchana wa leo. Wengine wamewaacha wagonjwa majumbani, wamekuja kwa ajili ya kuwawakilisha wale wagonjwa walioko mahospitalini na walioko majumbani mwao. Baba, nami ninanyosha mkono wa baraka kwa ajili ya uponyaji kwao, na mkono wako wa kimbingu usionekana, ninaomba ukawaguse wakapone kwa jina la Yesu. Kutano hili likawe ni kutano la baraka. Lakini pia mtumishi wako aliyenena, ninaomba tena ukamtumie kwa namna ya pekee katika vipindi vijavyo, vikatuvute karibu na msalaba wako wa Kalvari. Mara baada ya kutano hili, mara baada ya makambi haya, kama tutakosa makambi mengine duniani, lakini tukaonekane katika makao ya amani, na sisi pamoja na mtumishi wako tukaonekane pale katika mawingu ya juu. Jina lako litukuzwe na mapenzi yako yatimizwe, kwani nimeomba nikiamini katika jina la Yesu Kristo, amen.